Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa mujibu wa kauli hii, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun, sikuumba binadamu na majini isipokuwa waniabudu, shughuli ambayo ni muhimu zaidi kuliko zote ambazo mwanadamu anajishughulisha nazo katika haya maisha ni shughuli ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala, kwa sababu yenyewe hasa ndiyo ajenda mama ambayo imemfanya yeye aletwe katika mgongo wa ardhi, na vingine vimekuwa ni kama vimepewa lifti katika msafara, au vimekuwa venyewe ni vinatakiwa viwe ni visaidizi. Kwa mfano maisha, kutafuta maisha ni ili mwanadamu aishi alafu aabudu. Sio kwamba anatafuta maisha kwamba ndio lengo mama, bali anatafuta maisha ili aweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndilo lengo hasa ambalo mwanadamu ameletewa katika mgongo wa ardhi. Na mara baada ya kufa mwanadamu, yale maswali ambayo ataulizwa katika kabri, mara baada ya mwanadamu kufariki, yale maswali ambayo ataulizwa katika kabri yanaashiria yani amerudi kwa Mola wake. Sasa anaulizwa kile alichotumiwa. Angalia, haulizwi juu ya uliendeleza dunia katika sayansi na teknolojia, katika maendeleo ya barabara na miundombinu. Haulizwi maswali hayo. Ataulizwa maswali yanayohusiana na ibada. Marabbuka, ni nani bwana wako? Kana kwamba aliletwa duniani ili amjue Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na amwabudu. Alafu ataulizwa ma dinuka, ulikuwa ukifuata dini gani? Kwa sababu huku kuabudu Allah amewajibisha na akaleta mtaala. Mwanadamu haabudu tu kwa kuwa anatakiwa aabudu basi anaabudu kutoka katika kichwa chake, bali amepewa maelekezo na utaratibu na protokoli maalum za kutekeleza ibada. Ndio maana na hizo protokoli na huo utaratibu ni hii dini ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala ameiteremsha. Inna dina inda Allahi lislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira lislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeyote ambaye anatafuta dini nyingine kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa dini isiyokuwa ya Uislamu, Allah hatakubali hizo ibada na akhera atakula hasara, kwa sababu ataambiwa hakuna malipo hapa kwa kazi ambayo umeifanya nje ya maelekezo yangu. Na swali la tatu ataulizwa kabrini, man nabiyuka, nani nabii wako? Kwa sababu alipewa mtaala ama maelekezo ya kuabudu na akapewa role model wa hiyo ibada ambayo anatakiwa aitekeleze, mwalimu akapewa na mwalimu ambaye anatakiwa muige katika huko kuabudu. Kwa hivyo yani ni ajenda mama katika haya maisha. Kwa hivyo ajenda mama haitakiwi iingiliwe na ajenda zingine. Ajenda zingine ni mengineyo. Mengineyo yanakujaga mwisho mara baada ya kukamilika zile ajenda za msingi ambazo zimewaweka watu katika kikao. Yatakikana hili liwe mukichwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.